Sawa wanakijiji, kwa kuwa tayari tushafika, natumaini mjumbe wetu sio muda mrefu anaweza kafika hapa. Wakati tunaendelea kumsubiri mjumbe wetu, natumaini kila mmoja anatambua uwepo wa kikao hiki. Kwa hiyo cha kufanya tuendelee kumsubiri kikao ili tuweze kujua. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Mjumbe huyo hapo ndo anaingia.
Faida. Ndio.
Karibu, karibu. Ndio bwana mjumbe, kwa kuwa mjumbe wetu kashafika hapa, kwa hiyo yeye ndio tulikuwa tunamsubiri, kwa hiyo rasmi anaweza akakifungua kikao.
Sasa sisemi sana mengi sana, ila nitaongea kwa uchache kidogo. Lengo la kwanza kwa viteni nyinyi watu na kujiita sisi wenyewe kwenye kijiji chetu hapa. Nadhani mnajua tunaishi hapa kimasharti kwenye kijiji chetu, na inabidi tuendeleze masharti hayo ili tuchunge usalama juu yetu na ya kwenu nyinyi. Sasa tujitahidi sana tusivunje masharti ya kijiji chetu, kwa sababu haya mambo yameanza toka wazee wetu. Tujitahidi, tuna marafiki, tuna ndugu, tuna jamaa, ndio sisi tupo kijijini, lakini kuna wenzetu wanatoka mjini huko, wanatoka wapi, wanatoka wapi. Jamani, tujitahidi sana kuwakumbusha ndugu zetu wanaingia kwenye hichi kijiji, watakaingia kuto kuchezea yale maji yaliokuwa pale mtoni. Tukumbuke masharti waliotuachia babu zetu, kwa sababu vijiji vyote vinaishi kwa masharti. Wana mizimu watu, wana mila zao, wana mambo kibao. Kwa hiyo sisi yani ule ujana tuzidi sana tukasahau kufanya hizi mila na masharti ya kijiji chetu, tutateketea, tutaumia. Ndio wenzangu eh?
Sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Tutaumia sana. Kwa hiyo tujitahidini, atakayepokea mgeni awe ndugu yake, awe jamaa yake, amkumbushe kuto kuchezea yale maji, kuna wanawa miguu, kuna wanawa uso, bila ya taadhima, bila ya ruhusa na wazee wa kijiji hichi, mtaumia.
Sawa mjumbe, mimi cha kufanya hapa, kwa kuwa tuko wachache na wao waliofika, natumaini ya kwamba taarifa hizi watawafikishia na wale ambao hawajafika katika kikao hiki.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa sawa.
Sawa.
Tumeelewana.
Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Na ni muhimu sana, muhimu sana kwamba tumefika kwa wachache sana, si ndio?
Kuna lolote?
Kwa hiyo jitahidini sana humu njiani kuona wenzenu, kuwaelekeza hili swala, msilipuuzie. Sawa jamani eh?
Sawa.
Ndio.
Tukiharibu pale, yani sisi wote hatuishi kwa amani.
Basi.
Haya.
Nikiwa kama ni mzee wa kijiji, kuzingatia sheria za kijiji hiki. Tumeelewana?
Ndio, tumeelewana.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Sawa sawa.
Tumeelewana.
Kikao kimeisha.
Mimi naona tena mimi nilikuwa naona tena niondoke zangu tena, maana nilikuwa na haraka haraka zangu hizo kidogo.
Kikao kimeisha, mnaweza mkaenda. Sawa.
Maana wewe kuna wageni wangu wanaweza akaja muda wote.
Toka hapa.
Hao. Kaka. Karibuni. Jambo. Kaka yako. Vipi? Karibuni. Poleni na safari.
Asante. Hauna hela mpe.
Shilingi ngapi bwana?
Buku tu.
Buku. Hii hapa kaka.
Asante sana. Poa bwana dereva.
Maji mtu kashaingia kijijini hapa, washachezea maji kule. Yaani hapa nipo sielewi, nimevurugwa.
Wamecheza maji vipi? Wewe taarifa nani kukupa?
Salha.
Sawa, nitakwambia wewe.
Eh.
Sikiliza kwa makini. Hapa sasa hivi mguu wako mguu wangu inatakiwa tu kwa mjumbe. Tumfikishie hizi taarifa kwa sababu haiwezekani kijuzi tu tumekaa wiki iliyopita hiyo.
Sawa, tumekaa kikao ndio naona kijiji wote wamesikia. Lakini sasa ndio hivyo, yani mimi nimetoka kule kwa Salha ndio nimepewa taarifa hiyo. Yaani mume wangu sielewi.
Huyo Sala wewe umekutana naye wapi?
Nimekutana naye kule ninavyoenda kwa Binani kule. Kwa Bibi Kitoi.
Nisikilize. Cha kufanya hapa inatakiwa tumtafute mjumbe alipo. Sio unanielewa vizuri? Ili swala tayari lishakuwa tatizo. Tena tatizo kubwa haswa.
Sawa. Yaani mume wangu unachongea huyo mjumbe, yani ndio ondoke.
Hodi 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 jamani hapa.
Tena tuondoke.
Karibu, karibu.
Mbona mnakuwa kama vile?
Afadhali umekuja. Yaani afadhali. Afadhali mjumbe umefika. Yaani mimi nishachoka.
Mbona hivyo?
Nishachoka ni
Yaani toka nipo huko nasikia tu haya.
watu washachafua, kuna ugeni umeingia.
Mungu, kumekucha. Tumekwisha. Tushakwisha.
Yaani mpaka sasa hivi sielewi.
Sisi tumeongea hapa wiki iliyopita, wiki. Sasa watu hawaelewi tayari. Jamani jamani jamani. Haya tunafanyaje?
Mjumbe, kilichobaki sasa hivi ni kuchukua hatua, sio maneno.
Yaani hapo jadilini, ongeeni, fanyeni kila kitu. Lakini jamani, hebu angalieni kwanza tatizo la sasa hivi.
Unatuchanganya na wewe bwana, unatuchanganya.
Basi basi subiri. Sasa njoo tuongee kidogo.
Yaani hapa tunapoongea chumba pekee mimi hapo umeniacha sasa mimi najua. Huko wengine.
Sasa ndugu yangu nisikilize. Mimi na wewe ndio tunajua siri kubwa ya hichi kijiji. Sawa eh? Kumbuka tulienda sehemu. Umeona vizuri? Tukataka watu hapa wote sisi tusikilize na tukapewa masharti. Tuchukue kibuyu tukafiche katika maji pale. Umeona eh? Sasa mimi na wewe tunajua hiyo siri, tujue jinsi gani tunakomboa na tunajikomboa kwa sababu tayari
Sasa mimi mpaka unaponiona dakika hii, yaani unachokizungumza wewe sasa kinatokea, yaani kinaingilia huku, kinatokea huku. Kwa sababu gani? Mpaka hapa tayari yani washanichanganya. Washanichanganya.
ndio maana mimi nikakwambiaje siku zile tusichukue masharti ya kibuyu kwenda kufikia katika maji sababu watoto wetu watacheza chezea. Unaona sasa leo ishatokea hivyo, tunafanyaje?
Cha kufanya hapa, tujue tunatatua vipi tatizo. Haiwezekani.
Haya, tuondoke. Tutajua.
Mimi nishavurugika sana.
Oh, sasa umesikia shemeji, hamna tatizo. Hilo hamna tatizo. Mimi na bwana tutajua tunafanyaje. Amani itapatikana. Amani itapatikana vizuri hapa.
Mke wangu, naomba usivurugike.
Eh.
Hili swala niachie mimi. Nitajua jinsi ya kufanya.
Mimi nawategemea nyinyi, yaani nawategemea nyinyi.
Kila kitu kimeisha.
Na kijiji hiki nyinyi ndio waongozi.
Mjumbe, naomba uende.
Sawa, hamna tatizo.
Hey, dada yetu, karibu hapa kijijini kwetu. Kama unavyoona maisha yetu haya hapa kijijini.
Asante
Yaani huko mjini kwenu huko mnanawiri kweli, mnaonekana maisha mazuri kweli kweli yani.
na hii wapi maisha yetu hayo wapi
Ah, we so kweli, so kweli, so kweli.
ndio kweli ndio hivyo ndio wapi. We dada. We dada. Peleke tu kwa mjumbe. Maana itakuwa hivi.
Vipi?
Safi kwema mjumbe. Sawa. Tumemkuta huyu binti, sisi tunatoka hivi tunaelekea hivi, tumemkuta huyu binti kalala hapa. Kila tumemwamsha kaamka, lakini haongei chochote.
Ni ndugu nani?
Hatumfahamu.
Kwa hawezi kuongea kwa.
Yaani hawezi kuongea. Sisi tumemkuta kalala, tumemuinua, tumemweka hapo, tunamhoji, haongei chochote.
Bibi. Wewe. Unaitwa nani? Eh?
Ongea basi hata kidogo, huyo ndio mjumbe, ongea naye.
Hapa kuna kitu. Ah, wewe binti.
Wewe binti, kuna kitu hapa. Sasa sikilizeni. Huyu niacheni mimi, sawa? Niende shughuli zenu.